Karibu Tuzo Online.
Again. Kipimo cha kiwango cha uharibifu uliofanywa na Magufuli, serikali yake na Chama cha Mapinduzi ni namna wote kwa pamoja katika ushirika haramu walivyotumia nguvu kubwa kuficha ukweli. Hii ni pamoja na kudhibiti sauti yeyote ya kuhoji kwa aidha kutumia vyombo vya dola, bunge, mahakama au idara na taasisi mbalimbali za umma. Huyu ni rais aliongoza kwa muda mfupi kuliko wote waliomtangulia, lakini aliacha maumivu mengi makubwa kwa wengi na aliharibu mifumo mingi ya utawala. Hakika never and never again. Nitachambua kwa kifupi kilichojidhihiri katika mihimili mikuu mitatu iliyo msingi wa taifa lolote. Kisha baadaye nitajadili sekta chache na taasisi nyeti za umma na namna zilivyotumika kulijeruhi taifa. Kama nilivyosema awali, nimetafutwa na watu wengi wakinipa mawazo mbalimbali, wakitamani hotuba yangu leo ijibu kila hoja inayowatesa, inayowasumbua wananchi. Hakika sitaweza kufanya hivyo, lakini nitazungumza mambo ya msingi ya kufikirisha, ya kutusaidia ku flashback, ya kutusaidia ku reflect ili kuwaje haya yakatokea, ili tuweze kutafakari kwa pamoja, sio kama Chadema, kama taifa wote tunakwendaje mbele kwa pamoja na kwa umoja wetu. Nianze na muhimili wa utawala. Watanzania wenzangu, utawala au serikali ni muhimili mkuu wenye wajibu wa kuwezesha kirasilimali mihimili mingine. Mihimili yote hupaswa kujitegemea katika utendaji wake. Yote huongozwa na katiba, sheria na kanuni. Mihimili huu tunaoita executive kwa lugha ya Kiingereza, ama utawala ama serikali, ukiyumba ni hatari ya haraka sana na ya moja kwa moja kwa taifa lolote duniani. Hayati Magufuli aliongoza muhimili huu kama mali yake binafsi. Alilea upendeleo wa kifamilia ambao kwa lugha ya Kizungu tunaita nepotism, na hakuheshimu kabisa sheria na kanuni za utumishi wa umma. Alifukuza kwa kutweza, hakujali wala kuheshimu haki za watumishi na wafanyakazi, hakuheshimu haki za binadamu, hakuheshimu uhuru wa watu, hakuheshimu mawazo ya watu. Aliparua wahadhiri kutoka vyuo vikuu na kuviacha na uhaba mkubwa wa walimu. Aliwaingiza kwenye mambo ya kiutendaji wasio na uzoefu wowote wa kiutawala. Hakuheshimu meritocracy, bali alikumbatia mediocracy. Labda nifafanue kidogo hili. Meritocracy. Meritocracy ni upatikanaji wa watendaji unatokana na uwezo na merits. Ni meritocracy inajengwa na neno merits. Magufuli hakufikiria hicho. Yeye alidili na mediocracy. Bila kuheshimu katiba, aligeuza serikali tawi la Chama cha Mapinduzi. Hakuamini katika watumishi wa serikali kutofungamana na chama chochote cha siasa, bali yeye aliamini watumishi wote wa umma lazima wawajibike moja kwa moja kwa CCM. Alijaza makada wa CCM moja kwa moja kwenye nafasi za kiutendaji za serikali kuu. Hali kadhalika katika serikali za mitaa, ikiwemo wakurugenzi wa wilaya ambao wana wajibu mkuu wa kusimamia uchaguzi wa rais, wabunge, madiwani na hata viongozi kwa maana ya wenye viti wa vijiji vyetu, mitaa na vitongoji. Aliwaagiza watendaji hawa kuwa ni lazima CCM ishinde kila uchaguzi, nao walihakikisha wanafanya hivyo bila kuheshimu sheria, kwa kupindisha kanuni, kwa kufanya mambo mengi mbalimbali ya hovyo ambayo aliondoa utengamano kuanzia ngazi ya chini kabisa ya utawala wa nchi yetu. Aliwaagiza bila kuficha wakuu wa mikoa na wilaya kwenda kutumia nguvu zaidi, ikiwemo kuweka rumande watu mbalimbali kinyume kabisa na taratibu. Hata alipolalamikiwa kuhusu utendaji wa baadhi ya watendaji hao, hakuchukua hatua yoyote zaidi ya kuwazawadia na kuwapandisha vyeo. Alipenda na kusifu ukatili wa wasaidizi wake. Aliamini sana katika matumizi ya ziada ya majeshi yetu. Alijijengea hofu kwa ulinzi wake binafsi ambao haujawahi kuonekana kwa watangulizi wake wote tangu nchi yetu imepata uhuru. Mambo haya ndugu zangu, alijijengea sana ulinzi ambao ulizidi mipaka yote ya kawaida ambayo unaweza ukaifikiria. Ndugu zangu, maneno matakatifu kwa wale wenzangu wa Kristo, kuna maneno ya Kikristo ya matakatifu yanasema, Bwana asipoulinda mji, waulindao wafanya kazi bure. Ulinzi wetu ambao yeye alipenda kuhubiri mara nyingi sana unatoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini maandiko yanasema Bwana asipoulinda mji, waulindao wafanya kazi bure. Silaha za moto na za kivita, ndugu zangu wa Tanzania, doria za anga na nchi kavu. Hapa nauzungumza ulinzi wa rais wetu ulivyokuwa, ambao sio utamaduni wa Tanzania, sio utamaduni wetu. Silaha za moto na za kivita, nasema doria za anga na nchi kavu, mitambo inayojulikana na isiyojulikana, askari kanzu, makomando na askari mbalimbali wa sare toka vikosi mbalimbali vya jeshi la wananchi, vya jeshi la polisi na majeshi mengine anayojua yeye, ambayo mengine hatukuweza hata kuyajua kama ni majeshi ya ndani ya nchi ama sio majeshi ya ndani ya nchi. Misururu mirefu ya magari ya gharama yaliyofikia zaidi ya 75 mara nyingi, uzio wa chuma ambao ulisafirishwa kwa malori popote alipokwenda katika nchi yetu kumlinda rais wetu, bila kutambua vilimtenga na kumfanya kiongozi wa kuogofya na kutisha wakati wote. Aliwaandamisha wakuu wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama maeneo mengi alipokuwepo, ilhali viongozi hawa wana majukumu makubwa sana katika kuongoza majeshi yetu. Mkuu wetu wa majeshi CDF, Chief of Defense Force, mkuu wetu wa jeshi la polisi, mkuu wetu wa jeshi la zimamoto, uhamiaji, usalama wa taifa, wote hawa waliandamana na rais wakati wote. Tunajiuliza ndani ya nchi, rais wetu ana hofu gani? Sorry. Tunajiuliza rais wetu alikuwa na hofu gani? Hakuheshimu kabisa bajeti ya serikali, japo alipiga kelele nyingi hadharani, sirini serikali yake, hadi anatuaga alikabiliwa na kashfa nzito za matumizi makubwa nje ya bajeti. Katika kipindi chake, deni la taifa la ndani na nje limekuwa kwa kasi ya kutisha, japo wasaidizi wake mara kadhaa, na huku akijua, wakiendelea kulidanganya taifa kwamba kuna uhimilivu wa deni hilo. Tunapozungumza sasa, deni hili limeshazidi trilioni 60 kwa madeni ya ndani na madeni ya nje. Huu ni mzigo mkubwa ambaye amekuwa rais aliyekuza deni latu la ndani na nje kuliko rais mwingine yeyote aliyetangulia. Hayati Magufuli aliamini katika vyombo vya habari na asasi za kiraia zenye kumsifu na kumtukuza. Alidhoofisha vyombo hivi muhimu katika azma yake ya kudhibiti habari tofauti na zile alizozitaka yeye. Hakuheshimu uhuru wa habari, bali alifarijika kwa propaganda za hila. Hakuheshimu wajibu na nafasi ya asasi za kiraia katika jamii. Alidhibiti kwa mabavu na vyombo vyake vilitumia ukatili mkubwa wa kidola kudhibiti asasi za kiraia. Watanzania wenzangu, narudia kwa mara nyingine, hakika hatupaswi kuruhusu haya tena. Never and never again. Na ninaposema never and never again, nazungumza kwa yeyote atakayeongoza nchi yetu. Mbele nitafafanua kwamba tufanye nini. Sasa niuzungumzie kwa kifupi sana mhimili wa bunge. Nimemaliza kuzungumza mhimili wa utawala katika ujumla wake. Yako mambo mengi, Hakika muda huo ambao nimejipangia wa kuzungumza na Watanzania hautatosha, hata siku nzima isingenitosha kuanza kuchambua utawala wa Magufuli, lakini itoshe tu yapokee hayo machache yatusaidie kufikiria kesho yetu itakuwaje. Nizungumze mahusiano yake na bunge. Rais wetu yule alilithibiti bunge na kuliendesha kama kwa remote control, bila kujali bunge ni muhimili unaopaswa kujitegemea na kimsingi kuisimamia serikali. Kwa miaka 5 alizuia mijadala ya bunge isisikike kwa wananchi ambao ndio haswa walengwa na walipaswa kuwakilishwa katika chombo hicho. Bila hofu, mara kadhaa aligawa rushwa ya fedha kwa wabunge wa CCM waweze aidha kupitisha bajeti ya serikali au sheria ambazo serikali yake ilijua zinawalakini. Najua bunge litapiga kelele kuhusu hili. Ni ukweli nilikuwa ndani ya bunge kwa miaka mingi. Natambua namna wabunge wa CCM walivyokuwa wanagawiwa fedha na kiwango gani cha fedha. Spika analijua, naye alikuwa vile vile ni mfaidika wa jambo hili, na wakitaka tuwape ushahidi, tutaanika ushahidi hadharani. Alimgeuza spika na naibu wake kuwa watumishi wa kudumu wa serikali, kutwa wakishiriki kila hafla ya serikali na mikakati michafu ya kuvuruga na kudhalilisha wabunge wa vyama vya upinzani ndani na nje ya bunge. Alitumia uongozi wa bunge kupitisha au kubadilisha sheria mbalimbali kwa lengo la kudhibiti mawazo mbadala. Kwa kutambua hili, wakatunga sheria ya kujiwekea kinga za kisheria viongozi wakuu akiwemo makamu wa rais, waziri mkuu, spika wa bunge na hata naibu wake dhidi ya kushtakiwa kwa makosa watakayoyatenda wakiwa madarakani. Mnapoanza kuona viongozi wanaanza kujiwekea kinga, tumepata uhuru, tuna takriban miaka 60. Maspika wetu hawajawahi kuwekewa kinga, waziri mkuu hajawahi kuwekewa kinga, alikuwa na kinga ni rais peke yake. Sasa ghafla watendaji wengine wote wakuu wa serikali, spika na naibu wake, wanawekewa kinga. Ni ushuhuda wa dhambi zinazofanywa kwa makusudi. Wanaogopa inawezekana mbele ya safari wakawajibika kwa umma. Sasa hili nimesema nilizungumza kwa sababu ni jambo ambalo liko wazi. Kwa kupitia kwa spika aligeuza bunge kuwa moja ya vyombo vyake vya propaganda, kumsifu na kumwabudu. Mara kwa mara bunge lilifanya kazi ya kupitisha maazimio ya kumtukuza na hata kudhibiti waliojaribu kueleza ukweli kuhusu mapungufu ya serikali, kama CAG aliondolewa kinyume cha taratibu, Profesa Assad. Wote tunakumbuka hata spika wa bunge alisimama hadharani akizungumza, apende asipende, tutamuongezea muda. Spika sio Mungu, ni matumizi mabaya ya muhimili. Bunge la Tanzania, bunge la Jamhuri ya Muungano sio mali ya Spika Ndugai. Kwa hiyo atambue kiti alichopewa ni dhamana. Matendo yote anayofanya leo hatajiokoa kwa ajili ya kinga aliyojiwekea bungeni, kwa sababu kuna mikono mingine ya Mungu ambayo ni nje ya mamlaka yetu ya kiuongozi, ambao wote tunastahili sasa hivi kuwa tumejifunza jambo. Hoja nyingi na makini za wabunge wa upinzani zilizuiwa na spika na wasaidizi wake kwa makusudi. Hizi ni pamoja na hotuba mbalimbali za kambi rasmi ya upinzani bungeni, hususan pale walipoona zinaikosoa serikali kwa kueleza ukweli. Ni ushirika huo.